Mawili ambao ulionichanganya, moja ili uliosema la kuvunja baraza, na nilimwambia mke wangu baraza Makonda kesho akilifunga watoto hawa nawachukua naenda kuacha barazani kwake, mimi naondoka na bibi. Yaani sikuficha leo nilizungumza. Na la pili uliokuja kunichanganya kile kipindi ambacho unasema kwamba watu wote waliotelekeza watoto waje ofisini kwangu, nisikufiche, ndani ya siku 4 tumbo linauma. Najiuliza ujana wangu nimeteleza wapi? Lakini nikaja kujikuta sina sehemu yote niliyoteleza, lakini ile ni changamoto ambazo umezifanya. Mimi nikupongeze sana mkuu wa mkoa na nikuahidi, mimi nikushauri tu mkuu wa mkoa, watu wanakukubali Dar es Salaam na unafanya kazi kubwa sana. Na mimi niliona siku ile wakati tupo na wajane pale, lakini ukiamua kustafu siasa, ushauri wangu ufungue kanisa, utajaza waumini wengi, na mimi nitajitolea mifuko 200. Tena nimesimama hapa kwenye madhabahu hii, nitatoa mifuko 200 kwa ajili ya kanisa lako. Kwanza litakuwa na mwitikio mkubwa wa watu, alafu la pili, wewe una upendo na watu wanakuamini na unafanya kazi, kanisa litajaa na watu wengi sana. Na gari nitaitoa mimi ya wewe kwenda kanisani kuwahubiria waumini. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sana, nikupongeze sana kwa kazi nzuri na hongera sana kwa kuhamasisha michezo. Mungu akubariki sana.
Yale maelezo yako ulioniambia kufanya kazi ya Mungu ndio kazi ninayoipenda. Nimechukua ushauri wako na ufanyia kazi, na kwa sababu huku majungu ni mengi, upande wa Mungu kule ukipigwa majungu unajibana vizuri na Roho Mtakatifu anakutia moyo, mambo yanasonga mbele. Kwa hiyo na hii ni sehemu mojawapo ya huduma ya kuwasaidia watoto wa maskini ambao kwa kweli Rais Magufuli amewapa elimu bure kuanzia la kwanza mpaka la saba, elimu bure form 1 mpaka form 4. Na sisi tukasema tuanze angalau kuhamasisha na kuwapa morali watoto wa kike wenye changamoto nyingi, wanaotafutwa kwenye mimba, wanadanganywa na videreva bajaji, ili waweze nao kupata nafasi ya kuendelea. Najua wako wengi, lakini tutaanza nao 100, na hao 100 ni kwamba shule yoyote ile itakayopatikana ndani ya mkoa au nje ya mkoa watakwenda ili wakasome, na hatimaye siku moja na sisi kama mkoa tuwe na watoto walioingia chuo kikuu waliotoka kwenye mfuko wa pale mkoani. Dar es Salaam oye! Ilala oye!